Sasa Clara, ukiwa mnyonge hivyo, nini kitabadilika kama hautachukua maamuzi? Ujue tayari ulishafanya makosa, inabidi sasa ujue namna ya kujitoa.
Yaani nashindwa kujua hata nitafanyaje, kwa sababu nikisema niondoke nahisi kama ndio nitampa chance ya kuja kuishi naye. Hapo nawaza labda nimshawishi Braden amchukue yule mtoto alafu nimlee mimi, ili wakose kabisa nafasi ya kukutana wale.
Yaani ukaribu wao hauwezi kuisha. Mtoto ndio kiunganishi chao. Hata ukisema mchukue mtoto ukamlea wewe, bado yule mwanamke atadai kuja kumuona. Kikawaida huwezi kukataa, maana ni haki yake. Na kingine Clara, usidanganyike. Watu waliozaa pamoja, hisia za kimapenzi haziwezi kuisha kamwe. Tena kama hao wanavyofatana fatana, huenda wanapasha viporo bila wewe kujua.
Yaani ukiniambia hivyo nasikia kupasuka, yaani nitachanganyikiwa mimi vibaya mno. Yaani kiutani utani ushangaa mtu unakuwa katili, na ninavyomchukia yule mtoto mimi, Mungu tu ndo anayejua. Yaani simpendi.
Clara, huyo mtoto ndio adui yako mkubwa, maana ndio kiunganishi chao. Wangekuwa hawana mtoto wala hata usingeteseka moyo.
Sasa nifanyeje hapo Skola? Unanishauri nifanye nini?
Wewe hapo fuata tu akili zako, maana nikisema nikushauri mimi, maamuzi yangu ni magumu sana. Siku yakikufika shingoni kabisa, utanifata, nitakwambia kitu cha kufanya. Ila nakukumbusha, watu waliozaa pamoja, hisia za kimapenzi haziwezi kufutika kamwe. Yaani hapo ni kama unaishi na mume wa mtu, Clara.
Skola please, hebu usiniambie tu hivyo, acha tu, maana nasikia hasira mno.
Yeah. Limao ni chungu lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Maisha uhalisia wa mapenzi ulivyo, hii alama alama ulionacha haiwezi futika milele. Acha nibaki kisema na kupenda japo si wangu tena. Limao, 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 limao.
Kwa hiyo ticha, ina maana hamjawaruhusu watoto mpaka muda huu? Karen hajarudi nyumbani mpaka sasa. Hapana, hapana, kwa sababu Karen huwa hachezagi ovyo, na akitoka shuleni na anarudi moja kwa moja nyumbani. Nakurudia.
Ina maana ni Karen ndo hajarudi mpaka sasa hivi.
Babe, just imagine. Na mwalimu wake anasema kwamba alishawachia tokea muda mrefu.
Hivi Tatu na akili kweli? Yaani mtoto hajarudi mpaka sasa hivi afu umerelax tu.
Babe, nimerelax na wakati ndo nilikuwa naongea na mwalimu wake hapa.
Wewe ni mtu wa ajabu kweli. Yaani unaongea na simu unamtafuta kwenye simu, badala utoke moja moja hapo ukamtafute mtoto. Eh? Yaani unapoongea na hiyo simu ina maana kwamba atatokea nyuma ya hiyo simu sasa. Unakwaza sana. Hebu shika hili begi. Sasa wewe ni mzazi wa namna gani? Mtoto hajarudi mpaka saizi afu unapiga piga tu simu hapo. Nipatie namba za huyo mwalimu. Nipatie namba zake hapo. Nakuwa kama hauna uchungu na huyu mtoto.
Yaani huwezeki kuongea taratibu.
Niongee taratibu kwa lipi? Hapa kuna namna ya kuongea kwa taratibu kweli hapa? Wewe ndo unanifanya mimi niongee ninavyojisikia. Hebu chukua simu yako.
Yaani naonekana kama vile mimi ndo sina uchungu na huyu mtoto.
Yeah.
Limao ni chungu, lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Mama.
Sijui atakuwa ameenda wapi.
Kikawaida huwa wanawahi sana kutoka shuleni. Sasa unavyoniambia hajafika nyumbani, hata mimi nashangaa.
Mwalimu, sasa nyinyi kazi yenu itakuwa iko wapi? Kwa sababu nyinyi jukumu lenu kuhakikisha wanafunzi wanakuwa sehemu salama, lakini mpaka sasa hivi mimi mtoto wangu hajarudi.
Jukumu letu kuhusu usalama ni pale mtoto anapokuwa shuleni. Baada ya kutoka eneo la shule, hilo ni jukumu la mzazi kuhusu usalama wa mtoto wake.
Sawa, sasa hivi nahitaji ushirikiano wako kwa hali na mali.
Hapo sasa tunaanza kuelewana, kwa sababu bado ni mapema, huenda atafika nyumbani. Si unajua watoto huwa wanacheza cheza njiani.
Nimeshazunguka sana, sasa nafikiri mimi acha tu nirudi nyumbani ili nikajipe kama nusu saa, na kama atakuwa hajarudi basi nitaenda kutoa taarifa kituo cha polisi sasa.
Kwa hilo naunga mkono.
Asante sana mwalimu, nashukuru kwa muda wako.
Oh, ah. No, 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 no. Umenifungulia dunia ya mapenzi, lakini ulivyoondoka nikawa naumia, sijiwezi. Kuwa mbali nawe haimaanishi sikupendi, ila tu imenibidi niheshimu maamuzi.
Nikusaidia nini?
Nimekuja kumwangalia mwanangu kama yupo. Maana nampigia babake simu simpati.
Kwa hiyo unapokuja kumuulizia mwanao huko, ulisikia hapa ni daycare? Hivyo mwanamke si ujiheshimu? Unashindwa kuishi maisha yako katulia. Unavyojileta leta hapa unataka kuwa mke wa pili au?
Hebu shusha kisukari msichana. Usiniletee mimi mdomo. Na kuona unanitamani sana. Si ndio eh? Sasa mzalie ili asiwe anahangaika kutaka kumuona mwanangu. Au wewe ni mgumba? Sema tukutafutie dawa. Huna akili wewe.
Mshenzi nini? Unazaa hapa bila mipango. Ungekuwa na akili sangekuwa wewe. Asingekuzalisha na kukuacha hapo.
Oh. Kwa hiyo unajiona labda kuolewa ndo ujanja eti? Sikiliza nikwambie, sawa eh? Mavi ya kale huwa hayanuki. Unalala kwenye godoro ambalo mimi nimeliamkia, alafu unajiona mjanja, mshamba wa maisha wewe.
Nisikilize nikwambie kitu. Tena unisikilize kwa umakini. Hauniwezi hata kidogo. Na ukiendelea kunifuatilia na maisha yangu, nitakufanya kitu ambacho utajutia milele. Sasa endelea nikuonyeshe moto.
Utanifanya nini wewe zeruzeru? Eh? Hunitishi hata kidogo. Umekuja kwenye anga zangu. Tena unikome.
Nyie, mbona mnapiga makelele nini?
Bryden, mwambie huyo malaya wako asinizoe tena anikome. Naona amekuja kwangu na anaanza kunitukana.
Tatu, nini shida?
Hey, mtaulizana kimaba huko mkiwa na muda wenu. Kwa sasa hivi mwambie aondoke nyumbani kwangu, simtaki.
Alafu wewe jiheshimu. Na unazungumza naye hivyo? Ha? Hem, kuwa na adabu wewe.
Baba.
We Karen, hem twende nyumbani huko. Begi liko wapi?
Liko kule ndani.
Em kalilete twende tuondoke.
Alafu unamwongeleshaje mtoto hivyo? Siwe na lugha nzuri ya kumuongelesha mtoto. Yaani unamwongelesha mtoto vile unavyotaka wewe.
Baba, bye.
Haya mwanangu.
Em twende bwana.
Nachomshukuru Mungu tumeunganisha damu zetu, ndo sababu kubwa inafanya mimi na wewe tuwe karibu.
Yeah. Limao ni chungu lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Wa maisha uhalisia wa mapenzi ulivyo.
Hivi una matatizo gani wewe? Mbona huna hekima kabisa? Sasa huyu mwanamke amekukosea nini mpaka unaanza kumtukana?
Yaani sio kumtukana tu, ndio kwanza hivi vita bado ni mbichi. Nawe kutuma kuzalisha huko nje ovyo kama paka au mbwa koko.
Unajua nitakubutua wewe. Usiniletee mimi kamdomo. Sasa endelea kujiamulia mambo hivyo hivyo uone nitakachokufanya. Namuinulia nani mdomo? Hapa ni kama nimeruka majivu nikakanyaga moto. Yaani usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ni bora tu ningemuoa mwanamke niliyezaa naye kuliko huyu kichomi. Yaani amenikuta tayari nina mtoto, lakini anapopambana utasema mtoto ni mpya.
Makosa nafululiza kila siku ananimaliza, mapenzi yananitatiza, Mungu tenda miujiza yo.
Kapu, nisikilize mpenzi wangu. Sijaondoka huko makusudi, ni dada amenifukuza. Na ndio maana nimekuambia siku tukionana nitakueleza kila kitu. Sasa mbona unapenda kulalamika hivyo? Mimi huku nimekuja kwa ndugu yangu.
Mungu wangu, kumbe unaongea? Ah.
Hi, Dad.
Hai. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwa baba.
Unaenda kufanya nini? Na umewezaje kwenda bila mama yako kukupeleka? Tatu, umempiga mtoto?
Hata kama ni wewe usingembutua.
Ila nilishakwambiaga habari za kumpiga mtoto achana nazo. Unampiga kafanya nini sasa?
Vinachosha, muda mwingine vinatia hasira.
Hiyo tabia yako mimi siipendi, sitaki urudie tena kumpiga mtoto. Sijui umenielewa eh? Sasa nisikilize mtoto wangu. Akija kukuchukua wakati mwingine shuleni usije ukakubali. Sijui umenielewa eh? Njoo kwanza nyumbani, badilisha uniform zako za shule. Huo ndo utaratibu ambao mimi nautaka. Usije ukarudia ulichokifanya leo. Haya, nenda kapumzike.
Wewe, hebu njoo chukua begi lako.
Oh, ah. No, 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 no.
Huyu jamaa ana mambo za ajabu sana. Anaendaje kumchukua mtoto bila kukupa taarifa?
Acha tu baby. Yaani amenikera. Yaani sidhani kama kuna siku ambayo nitatoa mguu wangu mimi hapa nikampeleka Karen nyumbani kwake.
Kafanyeje?
Nimeenda kumwangalia Karen. Mke wake kaanza kunivamia na maneno. Ni amenikwaza. Amenikera sana.
Pole mke wangu. Huyu jamaa yeye na mke wake akili zao wote wanafanana eh? Sasa alichukua maamuzi gani huyo jamaa baada ya kuona mke wake anakutukana?
Afanye nini? Amekaa tu anamwangalia, si ni mke wake?
Pole mke wangu. Lakini nishakwambiaga usio unaenda kwa huyo jamaa, ila wewe unielewaje?
Ilinibidi niende nikamwangalia Karen kama yupo.
Kwa nini usimpigie simu?
Nimempigia simu ikawa haiti, hapatikani. Ikabidi tu mimi niende.
Pole mke wangu, na wewe ndio ukome kwenda kwenye miji ya watu.
Babe, ina maana na wewe uko pamoja nao?
Umenifungulia dunia ya mapenzi.
Ah, njoo nikukumbatie upunguze machungu yako.
Yaani umeshanigombeza wewe, sasa hivi ndio njoo nikukumbatie.
Njoo bwana.
Lakini ulivyoondoka nikawa naumia, sijiwezi. Kuwa mbali nawe haimaanishi sikupendi.